Yanavyoendelea ndani ya Israeli pale, mapigano yanavyoendelea, wapo watu wapo ndani ya maandaki, lakini Wazayuni wamekuwa wakiwafanyia vitu vibaya na vitu vikubwa sana vya kiovu Wakristo wanaoamini kwenye dini ya Kikristo.
Wakristo ukiangalia huwa hawana vile visasi sana vya kuwasumbua hawa Suni na Shia. Suni na Shia wanagombana wenyewe.
Wazayuni tunazungumzia ndani ya Israeli sasa, hawa ni Wazayuni wanawasumbua na kuwalaghasi Wakristo waliokuwepo ndani ya Israeli.
Ndio. Ukiangalia Israeli ilivyo, Israeli ina dini yake. Dini ya Kiyahudi inaitwa Judaism.
Juda?
Judaism. Ilikuwa zamani kulikuwa na dini zao mbili, Masadukayo na Mafarisayo. Kwa hiyo baada ya Mafarisayo na Masadukayo wakaja kupatikana hawa wanaitwa Judaism.
Judaism mchanganyiko.
Judaism katika ile tawa la Suleiman. Maana yake hata Daudi aliambiwa wewe hutajenga hekalu langu. Mungu alimkataza Daudi kwa sababu Daudi aliua, alishiriki vita. Kwa hiyo akajenga mtoto wake Suleiman. Suleiman maana yake kwa maana ya kwake anaitwa Yadidi.
Yadidi.
Yedidi. Yedidi maana yake ni kipenzi cha Mungu. Na ndio akajenga tawa la Suleiman. Alipolijenga tawa lile, mimi nimeliona katika mtandao, katika kufuatilia nasoma hivyo vitu, ni kwamba kuna sehemu wanasali Waislamu, wanaswali Waislamu, kuna sehemu ya Wayahudi au Judaism na kuna sehemu ya Christian.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wale Judaism mpaka leo wanakwambia Yesu wa kwao wenyewe hajafika duniani.
Muda wake bado.
Muda wa Yesu yule wa kwao hajafika duniani. Maana Yesu alipokuja katika Bethlehemu ya Uyahudi alizaliwa kupitia mama anaitwa Bikira Maria katika Bethlehemu ya Uyahudi katika mwaka moja Anno Domini. Maana Yesu ndiyo kalenda ya sasa hivi tunayoitumia. Yesu alizaliwa mwaka moja Anno Domini. Kwa hiyo na akawa na wale watu wake 12, wafuasi wake 12, mitume 12 ndio waliokuwa wakieneza uwepo wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kwa mwenendo wa Mashariki ya Kati ya sasa, unaiona wapi Mashariki ya Kati ikija kutawala dunia ama Mashariki ya Kati itaporomoka vibaya kwenye uchumi?
Kuporomoka kwa Mashariki ya Kati sidhani. Dola ya Mwamerika inaweza kadondoka sio muda mrefu. Kwa hili linaloendelea sasa hivi, kama wale wataungana pamoja, Mashariki ya Kati wataungana pamoja, watakaa pamoja, watatumia dola yao moja, wataongea pamoja, dola ya Mwamerika haina nafasi.
Sasa ukiziangalia kwa nchi za Afrika za Mashariki ya Kati zilizo nyingi zinaamini kwamba Irani kama wataungana naye baadaye Irani haya atakuja kuwa superpower of the world. Maana yake ataanza kusimika na kusimamisha ikawa dola ya Kiislamu rasmi. Wao hilo hawalitaki hilo.
Ndiyo, kwa sababu inaonekana Irani ndiyo mtu wa kwanza kufinance magaidi hawa Hizbullah, Boko Haramu, sijui watu gani wale wote ambao wako pale Israeli na wanapigana na Myahudi yule, inaonekana wote wale wako financed na Irani. Na Irani anawa finance wale. Kwa hiyo walichokuwa na dai Muamerika kwamba anachotaka kukivunja ni kuwapo kwa magaidi, terrorism. Ile terrorism ndo anasema anataka ku warn out terrorism. How to warn up terrorism ni kumkamata huyu Muirani na kumharibu kabisa ili terrorism isiwepo katika ulimwengu.
Ukija ukitazama hapa kati yuan pamoja na pesa ya Urusi Russia zimeonekana zinakuja kwa kasi kubwa sana mpaka dola kuanza kufifia, lakini Marekani ili kutaka kuirudisha dola yake kwenye thamani, ndio maana akaamua kutoka kwenda kuivamia Irani ili biashara ya Russia pamoja na China Kwenye masuala mazima ya kipesa iende kufifia?
Lipo nalo lipo, kwa sababu unajua ni vita ya kiuchumi. Nimezungumza hapo awali kwamba vita hivi si vya kidini, vita hivi ni vya kiuchumi, wala sio dola ya Kiislamu wala sijui vitu gani, kwa sababu ukiangalia Amerika ile ina misikiti, na kama ingekuwa ni war against Islamic, maana yake wangeanza kuwapiga Waislamu walioko katika Amerika na kuwaua kabisa, na kuanza kupiga Uingereza kule kuwaua Waislamu wasikae. Lakini kilichopo hapa, yule mwamba anatazama uchumi, amesimama sana kwenye uchumi, hajasimama kwenye vita vya kidini. Mimi naona watu hapa wanakuwa na ushabiki mwingi, oe, unajua dini, oh, sasa Uislamu utakuwa. Hapana, Mwamerika anasimama peke yake pale kama ni mtu mwenye kutaka kuimarisha uchumi wake na kuukuza. Kumuua Kanali Muammar Gaddafi sio nini, ni kutafuta mafuta yake na kumuibia. Kumuua Saddam Hussein ni kutafuta mafuta yake na kumuibia Jalabu. Kumuua huyu Irani, huyu bwana Ayatollah ni kutaka kumdhulumu tu, hakuna kingine. Manake wenyewe wanaruga wanasema utaifanyia nini Amerika? Sio Amerika itakufanyia nini.
Donald Trump katika kauli yake ya kuamkia leo alizungumza kauli moja, mimi tunazungumzia ni jana, alizungumzia kauli moja, alisema kwamba ameongea na marais waliopita wa Marekani, mmoja wapo amemwambia anatamani kuona akifuta kabisa Irani isiwepo, lakini punde si punde tu marais wote wakajitokeza hadharani na kusema sisi hatujaongea na Donald Trump, hatujaongea naye chochote na hatujamshawishi kuingia kwenye vita na Irani.
Ukweli unakaa wazi. Unajua kuna wakati fulani hata waziri wake wa ulinzi aliokoka ndani ya mkutano, akaokoka akasema Jesus is a king na Jesus can come again. Ni maneno aliyotamka akiwa kwenye hadhara. Unajua ukiwa na imani huwezi ukafanya dhuluma ya namna ile. Na ukiangalia kiongozi hasa huyo anayemwita Yesu Kristo wa Nazareti hakuja kuuangamiza ulimwengu, alikuja kuukomboa ulimwengu. Kwa hiyo yeye Trump kama kweli ni Mkristo wa kweli, angeachana na hiyo mambo ya kuua watu, kwa sababu moja ya imani ni kuto kuwaua. Wale ni binadamu, wale sio wanyama, na wale wana haki zao na wana maeneo yao, na ile ni mali yao Mungu aliyowajalia. Mungu hakuwa kwamba asiyefikiri kumtoa Isihaka katika nchi ya Kanani, akasema na wewe nitakupa uwe mkubwa katika utawala wa kwako, nitakuongezea baraka zako. Baraka zake ndio hayo mafuta waliowapa katika ulimwengu.
Marekani alikuwa anatumaini kwamba Hispania pamoja na Italy pamoja na Uingereza pamoja na Ujerumani vitamuunga mkono moja kwa moja, lakini kupitia kwa mawaziri wao wakuu wote wamechomoa, wamesema hiyo ni vita yake mwenyewe Donald Trump. Wao hawawezi kwenda kujiingiza kwenye vita ambayo haina maslahi na wao, bali vina maslahi na Israeli.
According to Christianity, yale ni mataifa ya Kikristo, hawatokubali kuua watu ovyo. Mimi nililijua hilo kwamba yule lazima umkatalie, nililifahamu mapema, na kuna watu niliwaambia hawa watakataa, na ukiua maana yake umejenga dhamana mbaya. Sasa unamuua, unapomuua Muislamu tumemuua mtu, umemuua binadamu au umeua nini? Umeua mnyama, Umeua watu.
Watu.
Mimi hakuna kitu nilichokuwa nasikitika kama kupigwa kwa Mpalestina. Kitu kilikuwa kinaniliza kila siku na nilikuwa nakaa kwa muda wote nasikitika, hau Palestina wanaondolewa, wanakufa, watu wanao hawana silaha, wanatumia mawe, wanatumia nini, wanauliwa, kitu ambacho kinaniumiza mpaka leo. Lakini ninamuomba Mungu wangu, huyo Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, vita vya namna hii visiwepo, kwa sababu watu wanakufa. Sijapenda, sijapenda. Kifo cha mwanadamu sio kizuri. Wale ni wanadamu, waachwe wawe huru. Amerika wakati fulani wajiandae, wawe watu wa kutulia, wawe watu wa kuwapenda wenzao.
Shukrani sana.
Asante.